Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kuyafanya haya ambayo nimeyafanya. Nimekaa Kigoma takriban siku nyingi na inawezekana ikawa siku ya Alhamisi nikafunga kambi yangu nikaelekea huko napoenda. Kutoka Kigoma mjini mpaka hapa kwa gari hii kubwa natumia dakika 45. Natumia dakika 45 kwa mwendo wa spidi 80 mpaka 100. Natumia dakika 45. Kutoka hapo ninapofika kwenda huko ninapofanyia shughuli zangu takribani kwa bodaboda, pikipiki kwa lugha iliyozoeleka bodaboda, takriban tunatumia saa 1 na dakika 20 kwa spidi. Njia sio rafiki sana kwa sababu huku mvua inapiga sana. Leo ndo tumeshangaa mvua hakuna, lakini vijana ambao wananiendesha ambao wako huko ni vijana kidogo mahiri sana katika utaalamu wa kuendesha pikipiki. Dhamira iliyoleta Kigoma niliweka wazi. Dhamira ya kwanza ilikuwa ni kuwatembelea wagonjwa ambao wametumia dawa zetu, lakini kukutana na watu, kusikiliza mawazo yao, fikra zao. Lakini njia ya pili ambayo imeleta huku nilishaifanya miaka mingi iliyopita, nilikuwa najiridhisha ili kuingia katika mtandao wa kidunia. Najua ni ngumu sana kukubalika, lakini chama huwa kikosi wafuasi. Naamini kuna wataokubali. Kwa 100% nasema nimeweza kutengeneza vidonge viwili katika njia ambazo sio vile vya kisasa, lakini tutakwenda kutengeneza katika, tutanunua mashine hiyo ya kuprinti vidonge kwa njia ya kisasa. Itawezekana mtu asipate maambukizi kutoka sehemu A kwenda sehemu B, kwa maana kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Ni vyema ukanisikiliza vizuri na ukafata vizuri. Tatizo lililokuwepo katika bara la Afrika ni kutokujikubali, hilo la kwanza. Lakini la pili sio kutokujikubali, la pili ni kupenda kupewa, maslahi binafsi, kutokuwa huru kiakili. Unaweza ukawa wewe unajiona uko huru, lakini bado kiakili wewe sio huru. Wewe ni akili tegemezi, yaani unategemea fikra za wenzako, unategemea upate kitu kutoka kwa wenzako ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hilo ndo tatizo kubwa lililokuwa katika bara la Afrika. Kwa wazee wetu wamedharauliwa, wameonekana elimu zao hazina maana, si za kisayansi, hazikufanyiwa tafiti ya kutosha. Wao kila kitu wanategemea kuomba. Mataifa mengi ya Afrika na wasomi wengi, lakini kazi yao ni kuomba tu. Anavaa suti, anaandika proposal, anaomba tu, ila anaomba kistaarabu, anaomba kwa njia ambazo za kujifariji, lakini kimsingi ni muombaji, ni ombaomba tu. Kwa hiyo wanatumia nguvu zao na nafasi zao kuhakikisha watu wengine wenye vipaji, wenye uwezo hawafikii malengo yao, kwa sababu wao wataonekana hawana wanachofanya, kwa sababu wameaminiwa, wanapewa pesa, wanafanya kila kitu, wanapewa kila kitu, lakini bado hakuna cha maana kinachoonekana. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika baadhi ya watu wanaongoza taasisi fulani fulani hivi katika nchi nyingi katika bara la Afrika. Kwa hiyo tumetoka kufanya kujiridhisha mahesabu yetu kuwa inawezekana kabisa kupitia njia zile zile za asili kuziboresha na mtu kuzitumia ili asiweze kupata taarifa au maambukizi kutoka sehemu A kwenda sehemu B, kwa maana kutoka sehemu ya mtu mmoja kwenda sehemu ya mtu mwingine. Hili linawezekana na nimelifanya hivi, nilikuwa nalifikiria miaka mingi, naliboresha kidogo kidogo bila kuambia watu, na nimekuwa nimewapa watu wengi sana, marafiki zangu, watu wangu wa karibu, wameweza kuoa, wameweza kuzaa, lakini wao bado wako vizuri, hawali dawa takriban miaka 10, miaka 20, No, miaka 20 haijafika, ni miaka 9, hawajapata kumeza aina yoyote ya kidonge na kula dawa yoyote, hata dawa wanaotengeneza, na wako vizuri na wanazaa watoto ambao hawajaambukizwa. Kwa hiyo tunakusudia mtu akishamaliza kutumia 4A9, 4A5, Charmin T na unga wa lishe, anachotakiwa kufanya sasa, ni kumeza dawa hiyo ili awe salama, maisha mengine yaendelee pasipokuwa na tatizo lolote lile katika safari yake ya maisha, yaani asipate maambukizi yoyote ya zinaa. Kuna njia mbili ambazo tutaka kuzipitisha. Njia ya kwanza, kama unakwenda kwa mwanamke, nguvu ya kiume inapotea kabisa, hakuna njia nyingine yoyote. Kwa maana hiyo ile dawa inavunja, yani ina sense kwa mwili huu hauko sawa sawa, una hatari, kwa hiyo mwili wako unakufa. Na kama ni mwanamke kameza, mwili wa mwanaume vile vile unakufa, yani hisia ya mwanaume automatic inapotea, kwa hiyo hawezi kupata nguvu ya kukutana naye. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumekuwa tunaliwaza, lakini kuna nyingine unameza hauwezi kupata maambukizi aina yoyote kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo katika hizi njia mbili nimeamua kuipitisha hii ya kumeza. Kwanza ni urahisi, hauili siku nyingi, ukila ni mara moja ndani ya masaa 24, lakini ile nyingine unalamba takriban kwa muda mpaka ijae mwilini. Ikijaa mwilini takriban siku 21. Sasa watu ni wavivu wa kufikiri, wakati mwingine ni wavivu wa kutumia dawa, kwa hiyo anaweza akaona tabu kumeza ikaleta shida. Kwa hiyo hii tunaipitisha. Kuna baadhi ya watu ambao mistari yao imepotea, inalazimika sasa tuwape ili awe huru sasa aweze kukutana na mkewe, aweze kuwa na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine pasipo kupata message yoyote au taarifa yoyote kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo namshukuru Mungu nimelimaliza, na siku chache zijazo nitarejea katika ziara yangu. Ziara yangu itakuwa Kahama, Mungu akipenda Kahama pale, lakini nitakwenda kumtembelea mwalimu wangu Shinyanga, na nitakuwa Shinyanga pale, nitakaa kwa muda wa siku 2-3. Tunamwomba Mungu atujalie tuweze kwenda Singida. Singida, baada ya Singida Dodoma, Dodoma tunarejea Dar es Salaam. Na nitasimama saa moja Kasulo, nitasimama saa moja Kibondo. Kibondo mazungumzo yakiwa marefu naweza nikalala Kibondo, lakini sitarajii nilale Kibondo, ninatarajia nilale Kahama. Kwa hiyo hii ni taarifa ya safari yangu. Najua watu wengi sana wananifuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo watajua T.R.Msigwa dhamira ya kuja Kigoma ilikuwa ni hizo mbili. Dhamira ya kwanza ni kuhakikisha nakamilisha tafiti yangu ya pili ambayo ndio ya mwisho, ya pili ndio nakamilisha, alafu naendelea na shughuli zingine. Sasa kuna watu watajitokeza kupinga. Sisi hatushughuliki nao wala hatuna haja nao, kwa sababu ndio uelewa wao, na ni akili kuambiwa. Akili kuambiwa, ukipoteza muda wa kubishana naye unapoteza muda wa kufanya shughuli zako au wa kuendelea na ndoto yako. Kwa hiyo hilo sisi hatuko tayari kuliona, kwa sababu tunajua kuwa uwezo wao ni hafifu, na hawataki kukubali kama uwezo wao ni hafifu. Hii ni kitu ambayo iko wazi na hakuna sababu ya kujiuliza juu ya hilo. Nimekuwa nikizungumza sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, hasa kupeleka klipu zangu YouTube ili kuwasaidia watu mbalimbali waliokuwa sehemu mbalimbali duniani kuweza kuelewa harakati zetu, dhamira yetu, nia yetu na tunachofanya ni nini katika safari ya maisha.
Na lengo ni kuwasaidia watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna wale ambao wamechoka kutumia dawa lakini hawana jinsi, wanatafuta suluhisho. Kuna watu wameshapoteza pesa, kuna watu wametapeliwa. Mimi napata habari nyingi sana, watu wametoka huko na huko, wanasema kabisa, bwana, tumechoka, tumepoteza pesa nyingi, lakini hakuna chochote. Wakati mwingine hata kwako tunakuja tunajiuliza, si kama yule, haitotokea kama wale. Changamoto zimekuwa nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na umakini na ni baraka tu za Mungu, ni baraka za Mungu kutusaidia kuweza kupata uelewa au upeo mzuri kuhakikisha tuna ya just 4A5 vizuri kirutubisho hichi ambacho ni salama, ili mtu awe anatumia dozi moja tu. Anapotumia dozi moja, biashara inakuwa imekwisha katika safari ya maisha yake. Hilo ndio jambo ambalo tunalokusudia na tunafurahi kuona hali inakwenda hivyo. Kwa hiyo inabaki atakaa tu siku tatu za miezi mitatu, miezi mitatu ya uangalizi. Baada ya miezi mitatu ya uangalizi, mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Na tofauti ya dawa yetu na dawa zingine, tofauti ni kubwa sana. Hasa hizi dawa za kimagharibi kwa jina maarufu sana inafahamika kama karanga. Unaweza ukapewa karanga za kukaanga. Ikionekana karanga za kukaanga zinakukera sana, unapelekwa kwenye karanga za kuchemsha. Unapelekwa kwenye karanga za kuchemsha. Bahati mbaya watu wengi niliowaona hasa mkoani Kigoma, karanga za kuchemsha zimewakataa. Wengine wamekuwa vilema, wengine naona hata kuzungumza naona tabu kutokana na watu niliowaona. Na hizi dawa tunaambiwa ndio dawa za kisayansi. Unakuta mtu zezeta tu, anaitwa profesa kwa sababu kapewa tu nafasi fulani hivi, anakuambia hizi ndio dawa za kisayansi. Hana jitihada yoyote ya kutatua yale changamoto zinawakabili wahusika, hana jitihada hizo, lakini atakwambia bwana, hizi changamoto, hizi ndio dawa za kisayansi, yale madhara ya dawa hizo. Hana njia nyingine kwa sababu kaelekezwa, sio tafiti yake, kaelekezwa na hana njia nyingine mbadala ya kuwasaidia watu ambao wako kwenye changamoto hiyo. Hilo ndo tatizo kubwa ambalo lipo. Lakini kinachonipa faraja ni kimoja tu. Faraja ni kimoja, kuona nimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Inapofika unakula karanga zimekaa muda mrefu mwilini, inakuwa imeshaua 100% mfumo wa kinga. Zenyewe ndio zinaokuwa kinga katika mwili wako. Kwa hiyo madhara mengi yanajitokeza. Madhara yanayojitokeza hakuna njia mbadala, kwa sababu waliotengeneza nafikiri hajawaambia njia mbadala. Kwa hiyo 4A9 na 4A5 imekuwa ni moja ya njia madhubuti yenye uwezo wa kutatua magonjwa yote yanayotokana na karanga, aidha za kuchemsha au aidha karanga za kukaanga. Imekuwa ni moja ya suluhisho zuri sana na watu wengi wakinufaika sana sana sana. Mimi nawashangaa watu, siwezi kushangaa sana kwa sababu ndio sifa ya Mungu. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake, kampa ufahamu wake. Inaonyesha kabisa kila mtu ana uwezo wake wa kufikiri, lakini bado tuna changamoto kubwa sana kutokana na yale ambayo ninayoyaona katika ziara zangu ambazo ninatembea. Niseme tumeweza na amini hata huko mbele tunahitaji kujipanga kwelikweli kuhakikisha tunaweza kuwahudumia watu wengi, kwa sababu wagonjwa ni wengi sana, wengi sana, lakini wagonjwa wengi sana karanga zimefeli kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo madhara ni makubwa mno. Kwa hiyo hawa wote kila wanavyoambiana wanajaribu kumtafuta T.R.Msigwa na wanapata ufumbuzi.
Nimalize nukta mbili za mwisho, katika mazungumzo yangu haya, nikitoka katika wilaya ambayo huwa naenda kufanya shughuli zangu za tafiti. Sasa naelekea Kigoma mjini kwa niaba ya mapumziko. Takriban kwa mwendo mdogo ni saa 1 na dakika 40, lakini ukitembea kwa spidi ya 100, 90, 100 ni mwendo wa dakika 45 na kuwa nimefika Kigoma mjini. Kwa hiyo niseme nukta chache mbili za mwisho. Ningeshauri watumia dawa, anapoamka saa 12 asubuhi anatakiwa kunywa lita 1 ya maji, na sio wote wanaweza kunywa lita 1 ya maji, lakini hapa tutazungumza yule ambaye hawezi kunywa lita 1 ya maji nini afanye. Lakini hawezi kunywa lita 1 ya maji, ana tatizo la figo au la moyo kiasi kwamba hawezi kupokea maji kwa wingi katika mwili wake, na sababu zingine ambazo tunaweza tukazieleza wakati ukifika. Lakini nazungumzia wale wana uwezo wa kunywa maji, na ni vizuri zaidi kunywa maji lita 1 saa 12 alfajiri kabla ya kula kitu chochote. Inapofika saa 1 kamili asubuhi unatakiwa uchemshe Charmin Tea kama mtu huna madonda ya tumbo au vidonda tumbo, unywe, uchemshe Charmin Tea unywe, kwa sababu maji yanapunguza sumu katika mwili, sumu taka katika mwili. Alafu Charmin Tea inaifanya damu kuwa active, damu inachangamka vizuri. Saa 2 kamili unatumia uji ambao tumetoa unga wa uji ambao unachanganywa na 4A9, unakunywa saa 2 asubuhi. Unapokunywa saa 2 asubuhi unakoroga vizuri, unakunywa. Maana yake nini? Maana yake umeshapunguza kiasi cha uchafu katika mwili wako na umetoka kwa njia ya haja ndogo, taka mwili kwa lugha nyingine. Kisha umeifanya damu kuwa active. Kisha unaingiza mfumo wa kinga ya mwili katika mwili wako kwa kutumia dawa ya 4A9. Lakini baada ya saa 1:30, kwa maana saa 3:30, unachukua 4A5, kijiko kidogo unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, kinabakia kikombe kimoja, kibakia kikombe kimoja unakunywa ikiwa ya moto sana. Ikiwa ya moto sana unakunywa. Unarudia kufanya hivyo saa 3, saa 9 alasiri, unakunywa cha 4A5. Ikishafika saa 12 jioni unakunywa tena lita 1 ya maji. Ikifika saa 2 usiku unakunywa tena 4A9 saa 2 usiku, kisha unaendelea na shughuli zako. Alafu ikifika saa 3 unakunywa tena 4A5. Ukishakunywa 4A5 unaendelea na utaratibu huo. Kila baada ya wiki moja unapima, unataka kuangalia, je, hali ikoje katika afya yako, hali ikoje katika afya yako. Unaendelea tena kutumia dawa, kila inapofika wiki moja unapima. Ndani ya mwezi mmoja na wiki 2 ni matarajio yangu tuwe tumemaliza biashara hiyo kabisa, tuwe tumemaliza. Na kama tumemaliza, maana yake sasa tunakwenda kwenye kumeza. Wale watobahatika, so gharama ni kubwa, gharama ni kubwa sana. Wale watobahatika watanunua, wasiobahatika hakuna jinsi, watajilinda. Na namna ya kujilinda, unapotaka kuanza uhusiano na mwenzako lazima mchukue hatua ya kuangalia afya, na lazima mvumilie, mjipe muda takriban miezi 3, mpime tena, mkiwa mko sawa inabidi muanze mahusiano, lakini mkiaminiana kwa kuishi kama kiroho, kuishi kiroho, sio kimwili. Maana ukiishi kiroho inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kuishi kimwili. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuthaminiana, kuheshimiana, na hata kama mwenzako yuko mbali Unajua kabisa mwenzangu yuko karibu, kwa sababu yeye ananiheshimu, anajilinda, na mimi natakiwa kujiheshimu na kujilinda ili mambo mengine yasiharibike, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo ni njia mbadala ya kujilinda na kuchukua hatua madhubuti katika safari ya kujikinga na maradhi. Na gharama za matibabu ni kubwa sana. Kwa hiyo ukichukua hatua stahiki ni moja ya kudhibiti matatizo haya na matatizo mengine ambayo yanaweza kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa na tabia ya kujilinda na kuwalinda wenzetu. Kwa hiyo hii ni nukta ambayo nimependa kuizungumza katika siku yangu ya leo, nikiwa natoka sehemu ambapo huwa nakuja kwa niaba ya kufanya tafiti yangu, na huwa tunajaribu kueleza kwa kina au kupiga mahesabu ambayo yatatupa picha mtu wa grupu O, grupu B na grupu zingine, dawa inaweza ikafanya kazi katika sekta hizo zote, kwa sababu wanadamu tumegawanyika. Kuna mtu mwili wake lazima anywe maji mengi au una maji, kuna mwili mwingine mkavu kutokana na vile vipengele muhimu. Mwanadamu anatakiwa awe na joto kwa kiwango muhimu, madini ya joto kwa kiwango kadhaa. Mwanadamu anatakiwa maji mwilini yawe kwa asilimia kadhaa na joto liwe kwa, yani kuna vitu muhimu kama vinne hivi ambavyo ndio vinafanya mwili kuwa katika kiwango kizuri, lakini msingi wake ni protini inayofanya mwili kuimarika, ambao unazalisha na kufanya mwili kufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu mwili unapopata maradhi hutengeneza kinga. Ile protini haitakiwi kuguswa, inatakiwa kuimarishwa ili iendelee kuzalisha vizuri askari wanaoweza kulinda mwili, lakini kuondoa kila kilichokuwa kibaya kwenye damu. Ndio maana tumetengeneza 4A5 ambayo inatupa heshima sana katika masuala mengi. Katika swala la moyo imetupa heshima kubwa sana, katika swala la sukari imetupa heshima kubwa sana, katika swala la kansa imetupa heshima kubwa sana. Na hili ni jambo ambalo si tunaamini kwa kweli tumepata suluhisho. Kwa hiyo kazi iliyokuwepo ni kuendelea kujibu hoja kama zitakuwepo za vibaraka wa kimagharibi, wapambe wao, kwa sababu wana nguvu, wana mamlaka, lakini tutaendelea kutetea hoja kwa hoja, kwa sababu utafiti huvunjwa na tafiti, hoja huvunjwa kwa hoja. Ukiona mtu anatumia nguvu kuliko hoja, ujue GB yake ni ndogo au uwezo wake ni mdogo. Na kama uwezo wake ni mdogo, usipotezi muda mwingi wa kubishana naye, kwa sababu uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Uwezo wa kufikiri haimaanishi unaweza kuwa na cheo kikubwa lakini capacity yako ni ndogo, lakini umebahatika tu kupata cheo kikubwa, watu watakusikia, lakini uwezo wako wa kuelewa, uwezo wako wa kuchambua mambo unakuwa hafifu. Hili ni tatizo kubwa katika nchi za Afrika. Waafrika wengi uwezo wao wanapata uongozi, lakini wanaongoza mataasisi haya, lakini unaona kabisa kama huyu bwana uwezo wake ni mdogo, lakini atatumia nafasi ile aliyopewa na wakubwa wenzake kufanya sio stahiki kufanywa, kwa sababu tu yeye ndio mwenye amri ya jambo hilo. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana watu wanatakiwa kujua na kuzingatia. Nukta ya mwisho huwa naizungumza sana, lakini ni vizuri kuzungumza kwa nini tunasema tumeweza zaidi ya wenzetu wa kimagharibi. Wenzetu wanatushinda pesa, lakini na sisi tunaamini muda si mrefu tunaweza tukakaribiana au tukawazidi, kwa sababu tumekuja na suluhisho. Wao wanadai watatuondoa duniani kwa sababu tunataka kuvuruga utaratibu. Tumeshapata taarifa hizo, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu ndio aliwaumba wao na ndio aliotuumba sisi, na Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, ni hakimu mwadilifu, kwa sababu kila mtu anampa kwa kadri anavyoona yeye inafaa. Na mimi naamini ulinzi mzuri ni wa Mungu, ulinzi mzuri si wa binadamu mwenzako. Kwa naamini Mwenyezi Mungu kwa kazi tunaifanya ya kuwasaidia watu Changamoto waliokuwa nayo, watu hawaolewi kwa sababu ya mistari miwili, watu ndoa zinavunjika kwa sababu ya mistari miwili. Kwa kweli naombewa dua na watu wengi sana. Naamini kwa uwezo wa Mungu nitaendelea kuwa salama, nitaendelea kuwa salama na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Hilo ni jambo ambalo naamini 100% kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo wanaotaka kujipanga, acha tuendelee kujipanga, lakini wataendelea kutuona kila siku tukiwa hivi hivi na hakuna kitachobadilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimalize kwa kusema tumeweza zaidi ya 100%. Tumeweza na hatuna haja ya kulihofia hilo. Hatuna haja ya kulihofia hilo kutokana na kile tunachokifanya. Kwa nini tumeweza? Nimalize mazungumzo yangu machache ili niweze kunyoosha mguu sawa sawa, niweze kufika Kigoma mjini ili nipate muda wa kupumzika na kuweza kufanya mengine yanayostahiki kufanywa huku nikiwa mjini. Unapokula karanga, nilisema niseme tena leo, wakati brigedia rafiki yangu anaondoka kwenye chombo alichokiunda TACX, aliwahi kusema unapokula kabla hujala karanga, yeye alisema ARVs, nenda katafute ufumbuzi. Utapokosa ufumbuzi, basi nenda kale karanga. Sasa tunakueleza kuwa ufumbuzi tayari tunao, na yoyote anayotaka kwa nia njema, milango iko wazi. Hatutaki ubishi, tunahitaji hoja na tunahitaji tafiti. Hatuhitaji ubishi. Ubishi hatuna shida nao sisi, tunahitaji hoja. Tumeweza. Kwa hiyo kazi yetu ni kuambia tumeweza. Sasa kuna mtu atapenda kutumia, kuna mtu ataona watu matapeli tu, wajanja wajanja wana uhakika. Huyo hatuna jinsi ya kumlazimisha au ya kumuelimisha, kwa sababu ndio uelewa wake na ndio upeo wake. Lakini nina kila sababu ya kusema tumeweza. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo muhimu ambalo kwa nini nasema tumeweza na kwa nini nasema sisi tuna tofauti kubwa sana baina ya mbingu na ardhi. Niliwahi kusema kwa rafiki yangu mmoja pale Tabora, nikamwambia kulinganisha karanga mnazomeza kila kukicha na 4A9 na 4A5 ni sawasawa na kulinganisha beskeli ya Kichina na V8 ya Kijapani. Utaachwa mbali sana. Na hili linashuhudika, nitakupa mfano wa wazi kabisa. Mifano miwili ya wazi nitakupa. Mmoja nitakupa nikiwa Kasulo, mmoja ni nimeshautoa Dodoma, ambao nakukumbusha tu. Kuna mtu mmoja alitoka Iringa, mstari wake ulikuwa umekoza H. Mstari ulikuwa umekoza sana. Kwa hiyo alipopewa dozi kamili na akaelekezwa namna ya kutumia, nilipofika Kigoma alinitumia, mstari ulikuwa uko wiki sana, wiki kweli kweli, wiki kweli kweli. Na ni siku 5 tu, wala sio siku nyingi, ilikuwa ni siku 5. Na naomba radhi kwa sababu kamera inaweza ikawa inazunguruka kutokana na huko na drive na njia zetu za Kigoma mnazijua, au kama mzijui basi msishangae, njia za Kigoma siko hivi. Hiyo na sijatoka kwenye mada, nazunguruka kinakuja pale kwenye mada. Maana kuonesha uhalisia ukoje kwa muda wa wiki moja tu. Sasa utajua thamani na umbali kwa muda wa wiki aliotumia na jinsi tulivyopata mafanikio haya. Lakini kubwa zaidi ambalo ndo la mwisho, nimalize mazungumzo yangu haya ili niendelee na shughuli zingine, kudrive gari kwa sababu huwa naendesha mwenyewe, wakati mwingine huwa sipendi kuendeshwa. Wakati mwingine huwa naendesha mwenyewe, na hasa leo naendesha mwenyewe. Basi nini kinachotakiwa kufanyika au kinachofanyika ambacho ni tofauti sana na wenzetu? Sisi hatui mbadala.
Na maana kuwa mbadala, hatuui kinga zile asili, sisi tunaimarisha kinga asili. Ndio maana ukitumia 4A9 na 4A5 unapata mafanikio ya haraka na mazuri zaidi, kwa sababu hatukwendi kuua kinga asili. Na ukiua kinga asili, maana yake ukiacha haraka, wewe utapoteza malengo na utapoteza mwelekeo katika safari yako ya maisha. Ukipoteza mwelekeo, tafsiri yake ndio hiyo, utaondoka duniani. Ndio maana washauri mtu aliyokula karanga zaidi ya miaka 5, usiziachi tu haraka, utapata shida. Utapata shida kwa sababu mwili utakuwa umeshapelekwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo ni kazi nzuri inatakiwa ifanyike ili kurudisha kwenye uasili wake. Huo ndio ushindi ambao mimi najivunia sana sana. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kuwaelimisha Watanzania, kuwaelimisha binadamu waliokuwa katika nchi zingine za Afrika na zisizokuwa za Afrika, ili waweze kuona njia bora ni ipi, ili waweze kufikia katika lengo ambalo wao wanakusudia. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwapongeze wote wanaoniombea dua. Niwapongeze wote wanaoniombea dua. Sina cha kuwapa, Mungu atawalipa, lakini tumeweza, tumeweza. Na nitoe wito kwa watu wanaotembelea YouTube yangu, nitoe wito kuwa kuna kila sababu ya kurejea kutumia 4A5 hii. Kuna kila sababu. Na kuna kila sababu ya kupigania afya yako. Kuna kila sababu ya kupigania afya yako. Ukikata tamaa katika safari ya afya yako, hatuna jinsi, kwa sababu ni mawazo yako na maamuzi yako. Lakini tuna kila sababu ya kusema bila hofu tumeweza. Na hatuna hofu kwa sababu tunamtegemea Mungu. Na tunaamini Mwenyezi Mungu ndo atatulinda kwa kila ambacho tunachoandaliwa na wavivu wa kufikiri, wenye kupenda maslahi binafsi, wenye wa kutumikia watoto wa kimagharibi pasipo kujua madhara yao na hasara yao. Nimalize tena kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niendelee kuwaomba msichoke kutuombea. Sasa tuko katika wakati mgumu sana kwa sababu tumeshaweza. Lakini mimi sina hofu hata chembe ya haradani, hata chembe ya mchanga, kwa sababu namwamini sana Mungu na naamini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kinawezekana. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa. Haya ni mandhari ya mkoa wa Kigoma, green tupu kwa kweli. Mungu akipenda, wakati mwingine, siku nyingine.